Habari gani?
Niko kama fagio na shule ya msingi bwana.
Lete habari Roman.
Hiyo ndo raha kuzaliwa mjini. Ujue wenyewe wakuja ndo mnapanga. Bwana. Sawa bwana. Bwana.
Ni kweli.
Sawa, leo nataka twende Australia. Australia nadhani unaifahamu vizuri nchi ya Australia, eh? Ni nchi lakini pia ni bara. Unafahamu hilo mzee wangu, eh?
Ndio.
Yes, sasa pale Australia kuna eneo moja linaitwa Gold Coast.
Gold Coast.
Ehe.
Melbourne.
Yes, hii sio Melbourne, hii inaitwa Gold Coast. Melbourne ni kwingine, Sydney kwingine, Canberra kwingine. Na Melbourne sio mji mkuu unajua.
Miji mitatu kule. Sio mji mkuu. Mji mkuu ni Canberra.
Canberra uko vizuri.
Yeah.
Kuna nini huko?
Sasa mimi nataka tuende Gold Coast. Gold Coast kuna dada moja yeye anaitwa Evelyn Miller. Huyu Evelyn Miller yeye ana umri wa miaka 31 na ana watoto wawili na mume wake wanaishi vizuri. Lakini huyu dada mwaka 2011 alipata tatizo, aligunduliwa na kuwa na tatizo moja linaloitwa uterus didelphys. Uterus didelphys inavyokuwa inatokea nadra sana kwa wanawake. Takwimu zinaonyesha kwamba kati ya wanawake almost 1000 inatokea 0.03. Kwa utaona ni ndogo sana. Na ni very rare.
Asilimia chache sana.
Hili ni tatizo ambalo unakuta mwanamke anakuwa anazaliwa akiwa na mfuko wa uzazi miwili, anazaliwa akiwa na ile sehemu ya kutengenezea mayai mawili, lakini pia anazaliwa akiwa na uke mbili. Hii ndio tatizo ambalo alikuwa nalo huyu dada. Sasa huyu dada yeye ameshajitengenezea career yake kutokana na kazi ambazo anazifanya. Yeye anafanya anapia kwenye magazines, zile nude magazines, au anafanya mambo ya pornography. Na kama ulivyomsikia Stormy Daniels ambaye sasa hivi amekuwa maarufu sana kwa sababu ya kesi ya Trump.
Kwa hiyo dada ana sehemu za siri mbili.
Sehemu za siri mbili, Evelyn Miller. Na amekuwa tukio au talk ya kwenye mitandao sasa hivi kutokana na kauli ambayo alitoa wakati wa mahojiano. Yeye alisema anafahamu kwamba ana sehemu za siri mbili na mume wake ameridhika kwa sababu moja anaitumia kwa ajili ya mume wake, nyingine anaitumia kwa ajili ya shughuli zake hizo za kuigiza, za biashara hizo.
Kibusiness ambayo Meya Songolo mnyonge hapendi.
Sasa wale kule kwa wenzetu hii industry imehalalishwa kule.
Imeidhinishwa kabisa. Unalipa hadi kodi.
Wanalipia hadi kodi. Sasa yeye ni pornstar kule maarufu kabisa. Na kwa Australia sasa manake, na amekuwa akiingiza hela kwa sababu ya hilo. Na anadai kwamba yeye mume wake anaridhika na hilo kwamba yeye anakuaga.
Yaani jamaa sio tatizo kwa.
Kwa maana yake mume wake anao ya kwake peke yake ambayo anaitumia, alafu kuna hao ambao wanaigiza naye kwenye nani vyake, wanatumia.
Anatumia nyingine.
Kwa hiyo waga, yani kwamba kama vile mtu alivyokuwa na vyumba viwili, hiki nakaa hiki na frame ya duka.
Yaani ana chapter mbili. Chapter mbili yani.
Evelyn Miller huyo.
Kwa hiyo sasa
Kuna habari gani?
Sema huyo mume naye jasiri.
kwa mfano kwa huyo dada.
Kwa mume ungekubali?
Sasa kwa mfano kwamba zimekaaje?
Si ndio maana sio mume wako, sio mkeo.
Eti. Hizo nani mbili zimekaaje?
Zipo yani ni kama unavyoona inavyokaa kawaida.
Sasa wewe ulitakiwa uishie hapo hapo.
Kwa inakuwa mara mbili. Ishaeleweka.
Jioni ya leo.